Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Katika kuadhimisha siku ya tiba ya viungo duniani fizioterapia, jamii imetakiwa kubadili mifumo wa maisha ikiwemo kuepuka ulaji usiozingatia kanuni za afya na kutofanya mazoezi kufuatia magonjwa ya viungo kuendelea kushika kasi ikiwemo kiharusi na kupoza. Ushauri huu umetolewa na mtaalamu wa magonjwa ya viungo Dr. Rasuli Chihako kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe wakati wa maadhimisho ya siku ya tiba ya viungo yani physiotherapy yaliyofanyika katika viwanja vya soko kuu mjini Njombe.
Watu hawako active, watu hawatufanyi sana mazoezi tunasema. Kwa hiyo tunajikuta tunapata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ndo ambayo yanatuletea shida. Kwa kimsingi burden ni kubwa sana kwenye jamii. Watu wengi siku hizi wapo katika hali hatarishi ya kupata hayo magonjwa. Kwa maana ya kwamba watu wana uzito mkubwa. Ukiwa na uzito mkubwa unaweza ukapelekea kupata changamoto kwenye joint zako. Lakini pia una uzito mkubwa, lakini pia watu wanakuwa wengine wana shinikizo kubwa, shinikizo la juu la damu, tunaita hypertension beki mostly. So kwa wataalamu wa fizioterapia wanatibu watu wenye changamoto za viungo, kwa maana ya kwamba mtu anapata maumivu kwenye viungo vyake, anapata maumivu kwenye miguu yake, anapata maumivu kwenye tunasema anapata maumivu kwenye hip joint, kwenye knee joint, kwenye ankle joint, kwa maana ya anapata maumivu kwenye maungo ya kwenye kiuno hapa, anapata maumivu ya katikati ya mguu ama chini ya mguu, lakini pia katikati ya mkono kwa maana ya elbow joint, kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano maungo kuwa yanapata wear and tear, tunaita arthritis, condition kama hizo. Lakini kuna watu wanapata maumivu ya mgongo kutokana na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya ama namna fulani fulani za mtindo wa maisha. Watu wenye maumivu ya migongo pia wanatibiwa kutoka kwenye kitengo cha fizioterapia. Lakini kuna watu wanakuwa wamepooza. Unaweza ukapooza sura ama unaweza ukapooza upande mmoja wa mwili wako, kwa maana kwamba umepooza mkono au mguu kutokana na sababu tofauti tofauti. Kwa mfano mtu alipata kiharusi ama stroke kitaalamu, tunajikuta huyu mtu amepoteza nguvu kwenye upande mmoja wa mwili wake. Wataalamu wa fizioterapia wanaingia hapo na kutoa tiba. Lakini pia tuna watoto ambao wanaweza wakazaliwa wakiwa wana changamoto. Labda watoto hawa kitaalamu tunaweza tukawa tunaita watoto wamepata mtindio wa ubongo. Ukuaji wao unakuwa sio wa kawaida. Utakuta mtoto ana mwaka mmoja ama ana miaka miwili lakini bado hajakaza shingo au bado hajakaa. Wataalamu wa fizioterapia wanahusika kwa ajili ya kwenda tunasema wana stimulate zile milestone, wanasaidia ukuaji sahihi wa yule mtoto. Kwa kimsingi, kwa kifupi sana, hizo ni baadhi ya huduma ambazo zinatolewa na wataalamu wa fizioterapia. Bila kusahau wataalamu wa fizioterapia ni wataalamu katika kutoa maelekezo sahihi ya kufanya mazoezi. Wao wanahusika katika kuelekeza namna bora na sahihi ya kufanya mazoezi ya mwili, aidha kwa watu wa kawaida ama kwa wagonjwa. Kwa hiyo kuna mazoezi tiba, mtu anakuwa na changamoto anapewa mazoezi tiba. Kwa hiyo kimsingi ni kitu cha namna hiyo.
Tatizo ni kubwa kiasi gani kwenye jamii la watu wenye matatizo ya viungo hususan hiyo kiharusi na kupoza?
Sawa sawa. Tatizo la La magonjwa kwa mfano ya kiharusi na kupooza kwa ujumla wake, pamoja na magonjwa ambayo yanaingilia mjongeo wa wagonjwa, kwa maana ya magonjwa ambayo yanakuwa tunayaterm kama ni movement related disorders, magonjwa ambayo yanaingilia mjongeo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa ni mengi sana, na siku hizi lifestyle imebadilika, watu hawako active, watu hawatufanyi sana mazoezi tunasema. Kwa hiyo tunajikuta tunapata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ndo ambayo yanatuletea shida. Kwa kimsingi burden ni kubwa sana kwenye jamii. Watu wengi siku hizi wapo katika hali hatarishi ya kupata hayo magonjwa, kwa maana ya kwamba watu wana uzito mkubwa. Wana uzito mkubwa unaweza ukapelekea kupata changamoto kwenye joint zako, lakini pia na uzito mkubwa, lakini pia watu wanakuwa wengine wana shinikizo kubwa, shinikizo la juu la damu tunaita hypertension, na yenyewe pia ni miongoni mwa hali hatarishi za kutupelekea mtu kuweza kupata kiharusi na mwisho wa siku ukapooza. Kwa hiyo kimsingi burden ni kubwa sana.
Mnapotoa tiba kama hivi kwenye elimu vipi, mmewekeza kwa kiasi gani?
Sawa sawa. Tunapotoa tiba, lengo ni kuwatibu wale ambao wana changamoto, lakini lengo kubwa ni kufanya, kama nilivyoeleza mwanzoni, physiotherapy inahusika na kufanya prevention, kwa maana ya kuzuia uwezekano wa watu kupata haya magonjwa. Na ndio maana siku kama ya leo ya physiotherapy duniani tunaamua kuja katika jamii sasa na sio kukaa kule kuwasubiria, ili tuweze kuwaeleza kwamba ukifanya moja inapelekea kupata kitu cha namna fulani. Kwa hivyo tunatoa elimu kwa maana ya health promotion kwa jamii juu ya namna bora ya mfumo wa maisha, lifestyle ambayo ni sahihi zaidi, ili kuepusha kupatikana kwa hizo changamoto kama ni za viungo ama ni za kupooza ama ni za maumivu, lakini pia kwa kutumia elimu kwa jamii ili watu waweze kupata hizo.
Katika maadhimisho hayo pia kumefanyika zoezi la uchangiaji damu salama kwa hiari, ambapo mratibu wa damu salama hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe Dr. Priska Julius Nyenzi amezungumzia.
Ungana na ndugu zetu wanaotoa huduma ya tiba ya viungo katika kuadhimisha siku ya maadhimisho ya siku ya tiba ya viungo duniani. Tuko pamoja katika maeneo haya katika kuhamasisha na kuelimisha jamii ili iweze kujitoa kuchangia damu kwa hiari ili tuweze kuwaokoa wahitaji wetu tulionao hospitali. Tunajua katika hospitali yetu tuna wagonjwa wanaohitaji damu makundi mbalimbali, hivyo tuko hapa kuwaomba wananchi wajitokeze kuweza kuchangia damu, kuweza kukidhi mahitaji ya wagonjwa wetu ambao tumewaacha hospitali. Na hospitalini kwetu huduma ya damu ni bure, kwa hiyo tunawaomba waje wajitoe kwa moyo wote kuchangia damu.
Tumezungumza na baadhi ya wananchi waliofika katika matibabu ya viungo katika siku hii ya maadhimisho.
Nimekuja hapa kwa ajili ya huduma kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu mimi alipata shida kidogo ya mkono, alivunjika, sababu huduma hizi tumezitafuta kwa muda mkubwa na wakati mwingine zimekuwa ni adimu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo tumebahatika kupata huduma hizi, nashukuru sana. Ikonda akachukuliwa vipimo, akapigwa x-ray, na kwa sababu Ikonda kutoka Ikonda na ninapotoka ni mbali, kwa hiyo ikaonekana mtoto atakuwa afanyiwe mazoezi. Kwa hiyo kubwa zaidi lengo la kufika hapa ni kwamba kupewa huduma hiyo ya mazoezi, na bahati nzuri nilivyokuwa nimefika siku ya leo, nimekuja kukutana na huduma kama hizi. Nimefurahia huduma zilizopo, na kama mlivyoona ni kwamba mtoto wangu anaendelea kupewa huduma hapa. Kwa hiyo nashukuru sana huduma nilizopewa.